Naam, mtazamaji wa SNS, mi bado naendelea kusalia hapa kwenye viwanja hivi vya Seacliff kwa ajili tu ya kushuhudia issue inaendelea hapa kuhusiana na The Trend Show. Niko na Cynthia, mwanadada ambaye vile vile anahusika ama atakuwa anashiriki katika kuhost kipindi hiki hapa, au sio? Anaitwa Cynthia. Mambo vipi?
Safi, mambo shwari.
Shwari. Tunafahamu kwamba kwa muda mrefu sana huja kuwepo Tanzania, hilo tunalifahamu, liweke baadaye, nitakuuliza na nitataka unipe maelezo kidogo. I know, I know. Kutokana na research yangu ndogo niloifanya, yeah, nimegundua hicho kitu.
Ndiyo kweli.
Let's talk kwanza about mavazi kwa sababu nimepiga story na Wendy akanitajia Mark, if I'm not mistaken, kama ndo kafanya.
Tour baby, Marco Tour. Ndo katuvalisha.
Kawavalisha nyote.
Yes, mimi na Wendy.
Okay.
Yes.
Simoni Penny na Nita wako wapi?
Ooh, I don't want to get emotional kwa sababu Penny na Anita walitakiwa wawepo hapa leo, lakini Anita mama yake ni mgonjwa.
Okay.
Yeah, alifanyiwa surgery like a week ago and then something happened, karudishwa hospitali jana, so kwa hiyo tumemwachia Penny aende, yani amsupport Anita ili mimi na Wendy tuje. So unajua tuko wanne, so inabidi tugawane.
Yeah.
Yes.
Poleni sana.
Asante.
Okay, kwanza tuzungumzie nani alikuja na wazo la kuanzisha hii kipindi hiki cha The Trend Show?
The Trendy Show, mimi ndo founder The Trendy Show, ndo CEO, mimi ndo nilikuja na hii idea. Yes. Kwa hiyo nika bring wadogo zangu kwenye Trendy Show. Yes.
Na itakuwa inaonekana kupitia Azam, right?
Azam, yes. Azam 1 actually, kila Jumamosi saa 3 usiku mpaka saa 3:30. Alafu marudio ni Jumapili same time, saa 3 mpaka saa 3:30 usiku. Yes.
Kwa Watanzania ambao hawamfahamu Cynthia right now, kifupi tu Cynthia ni nani na inakuwaje unapata umeweza kufanya vitu vikubwa kama hivi? Leo umekutana na kina Penny. Penny unajua ni mtu mkubwa sana Tanzania. Yeah, she's a very big star, unajua?
Mkubwa sana sana, yes. Ideally nilikuwa nataka nifanye mwenyewe by the way. Lakini nimekuwa na hii idea zaidi ya miaka 8. Huwezi kuamini. Kuanzia niko Marekani nataka kuwa na my own talk show because I feel like I can do it. But anyway, so and then nikaona Tanzania kuna talk show nyingi za mtu mmoja mmoja. Kulikuwa kuna lack of talk show ya watu, ya wanawake kukaa kwenye panel na kudiscuss about everything. So that's how I end up coming with this idea. Yeah.
Wow. So ukaamua kwa join Penny na Wendy.
Yeah, actually I had to cast people. Unajua huwezi tu kumweka mtu kwenye, you know what I'm saying? Kwa sababu mimi I always say this na watu hawapendi mimi niseme mimi ni mtu mzima, so nikiwa na kitu kama hiki nataka kiendelee. Sitaki kitu, yani I'm not looking for fame. You understand? Mimi sitafuti kuwa star kwa sababu I've been there. Kuna watu mimi wananijua, kuna watu wananiheshimu, nimefanya vitu vikubwa. Kwa hiyo nimefanya hiki kitu sio kwa sababu ya kutaka follow, lakini it's a business na nataka kuwaelimisha watu, nataka tuwaonyeshe watu kama vile The Real ambayo ya Marekani. Yani people when you watch The Real, yani unakuwa inspired. Wanaongelea mambo mengi sana kuhusu wanawake, wanaongelea mambo mengi kuhusu fashion, wanaongelea mambo mengi kuhusu watoto, wanaongea mambo mengi in general.
Of course, mimi ni big fan vile vile wa The Real.
Really? I'm one of them.
Yeah.
Actually, mimi na watch, yani nawajua mpaka baba zao, babu, you know what I'm saying? Like unajua unampenda mtu mpaka unajua.
Okay.
Yeah, I love The Real. That's my favorite show. Yes.
Of course itakuwa, I think itakuwa ni show moja kubwa sana, right?
You think or you know? I
I think.
najua itakuwa kubwa sana. And you know what? I always tell people tupeni feedback zote. You know what I'm saying? Like kama tumeharibu tuelewesheni. Kama tumefanya kitu ambacho mnakiona sicho, tuna take all the comments. Tunakubali za nzuri na mbaya zote zinaruhusiwa. Yeah.
So umeongelea The Real, which means kwamba show yenu vile vile hata upande wa lugha kidogo mtakuwa mnaenda international, mtatumia sana Kiswahili au ni aje kusema?
Tumie kabisa. Let me say, kwa sababu tulimuinterview Alikiba kwa Kiswahili. So but like it's like 99% English, you know.
Na nilikuwa nataka niulize kitu kwamba when it comes mnapata msanii ambaye hawezi kuzungumza kabisa Kiingereza au mgeni whether mnataka kuwa naye kwenye show yenu hawezi kabisa kuzungumza Kiingereza, nini kinafanyika?
You know, okay, ndio maana nasema unajua kuna show nyingi, eh? Sasa hivi Tanzania kuna show nyingi nyingi, yani huyu anafanya hivi show na I'm sure wale ambao hawezi kufanya Kiswahili, kuongea English wanaweza kwenda kwenye hizo show zingine. Sisi tume aim more in Africa in general, like Waafrika wote wako ambao Afrika, wako dunia nzima. Kwa hiyo tunataka tuwalenge, sio kwa sababu Kiswahili kipo ndio East Africa, umenielewa? Lakini kuna watu ambao wanajua English na wajui Kiswahili ambao wako all over the world. Ndio maana tukaja na idea ya kwamba kwa nini tusifanye in English, kwa sababu itakuwa kidogo inakuwa unique. Sababu all these shows, you know what I'm saying, like za Kiswahili. Sasa kwa nini na sisi tufanye za Kiswahili? Kwa sababu itakuwa hakuna uniqueness of the show tukifanya Kiswahili. Itakuwa ni, you know what I'm saying, like itakuwa ni the same thing. So it's English 100%, actually 99%. But ukiwapata wale tunaongea sisi na nasema sio kwamba tunajua sana English. English sisi kama mimi sio first language yangu. Tunajaribu kubadilisha tu mfumo wa shows, umenielewa? Kama vile kina Diamond, of course Diamond anaimba kwa Kiswahili na Kizungu na nafikiri ameenda nje sana kwa sababu anajichomeka kizunguzungu, umenielewa? Yaani ndio yuko kitandani lakini pia yuko more ki-international. Hata Alikiba. Yaani wamejiweka more ki-international to the point where Rick Ross anaweza akafanya nao collab au hata Jay-Z, you never know. You know what I'm saying? Lakini kuna watu wengine wamejiweka ile Kiswahili kwamba sasa unafanyaje collab na mtu ambaye yani I don't know. So I believe saa ingine let's take this to the next level kwamba English is international language. You know what I'm saying? Like all over the world watu wanaongea English.
Nice. Kwa research yangu ndogo niloifanya na mwanzoni umeniuliza nimejuaje, nafahamu kwamba ulishakuwa wewe kuwa video vixen. So tueleze kidogo, na nadhani ndio fursa ambayo unaweza kuitumia basi kwa Watanzania ambao labda walikuwa hawakufahamu Cynthia, kujielewesha na watu wakakupokea vile ambavyo inawezekana.
You know what? When I was doing it, wakati nafanya nilikuwa very proud. Kwa sababu nilikuwa actually nilikuwa Mwafrika. No, tulikuwa wawili, kuna msichana wetu Lola. Lola na yuko na video nyingi sana za America. It was something yani ni business. Lakini sipendagi hata kuiongelea sana. Kama umeshaona hata kwenye Instagram yangu mara moja moja sana. Naweza kukaa mwaka mzima sikumbuki hata niifanye nini. Kwa sababu the way people take video vixen. Yani kuna watu hawachukulii video kama ni kazi, wanachukulia ni kama ni kuji, umenielewa? Mimi nimekutana na artist wengi sana lakini sijai kumdate hata mmoja. Lakini yeah, lakini unakuta msichana labda, you know what I'm saying, like yuko amefanya video tatu nne za Bongo Flava but ameshakuwa na wale wanaume wote. So haileti picha nzuri. Yani ukiangalia kitanzania Tanzania video vixen haileti picha nzuri. So really I don't like to talk about it, but anyways, yeah, nimefanya video nyingi sana, zaidi ya 30 videos.
30.
Yeah.
Really?
Yes.
Na ni wasanii gani labda ambao umefanya nao?
Nimefanya na 50 Cent, nimefanya na Nelly, nimefanya na Juvie, nimefanya na T.I., Tip, nimefanya na what's his name, Rick Ross, nimefanya na Trina, na Trick Daddy, who Ciara, I did with Bawa.
Are you serious?
And guess what? I told one of my friend that kuna video ambazo mimi mwenyewe sizioni, sijione kwenye video. Kwa sababu video inachukua only like 4 to 5 minutes. Saa ingine mnaweza mkashoot 2 or 3 days. Kuonekana kwenye video kiukweli kimarekani is, yani ukipata ile part huko na msanii, your part, that's what they wanaita main girl kwenye video, like your main character, na unalipwa vizuri. So it's like kuna video zingine, kama kuna video moja ya Ciara nimefanya naye, yani najiona yule, unajua, so I can't even claim, sija hata kusema nimeifanya kwa sababu najiona kule, lakini kuna video ambazo najua yani nipo. Kuna Yung Joc, I did, you know, video, I love that video. I did video with Jazze Pha, which is kulikuwa ni theme kama Coming to America. So I was wearing like an African, like walikuwa literally walikuwa na, I don't know, walikuwa na nguo za Kiafrika kama Coming to America. Unajua ile mnamwagia mpaka na maua chini hivi. Niko na king nini. It was fun. So yeah, I mean, it was a job for me, but nowadays it's something different. So yeah, and I had a good experience with all this. And most of the artists that I work with were still friends up to today. Yes. Like Rick Ross, when Rick Ross came to Tanzania, he was using our cars. Yes, actually my husband, they went to, he was in Kempinski. Walikuwa wanatumia gari zingine zetu, but alivyoshuka chini akasema anataka kuingia kwenye gari ambayo alikuwa mume wangu, sababu he wanted to go with them. So alikuwa aliride na mume wangu peke yake kwenye gari bila bodyguard, bila nobody. Wakaenda mpaka Leaders.
Tuzungumze kwamba about hiyo, umezungumzia kwamba video vixen wanakuwa wanadharaulika, watu wanachukua kama ni kazi ambayo yani haiko vile ambavyo ilivyo, right? Kwamba ni pengine ukiwa video vixen lazima udate na wale wasanii ambao unafanya nao kazi. Umeongelea hicho kitu, right? Lakini point ya msingi nataka kufahamu kwamba hiyo ndio sababu kubwa iliyokufanya uache kuwa video vixen na kuhamia kwenye masuala ya TV shows.
No, no, no.
Video vixen, unajua kuna kitu mtu anaanzia kama mtoto anaanza kukaa, anatambaa, anatembea. That was my stepping stone. Like I wanted to start from somewhere. Marekani kutoka sio mchezo. You understand? Like Wamarekani wenyewe wanakuambia if you can make it here in America, you can make it anywhere. So it was a place where nilikuwa nataka nianzie. And my main focus was doing movies. Yeah, like I always wanted to be an actress. And I went to school for that. I graduated actually from one of the best acting school in the world, New York Film Academy in LA. Yeah.
Congratulations.
Asante.
So malipo vipi? Wanalipa vizuri? Kwa sababu umeniambia kuna baadhi ya video tukikutafuta hatuwezi kukuona kutokana labda na umeonekana sehemu ndogo sana. Vipi kuhusu malipo?
Listen, ukishachaguliwa part yako kama wewe ni main, kwa sababu kuna extras na kuna wale wanachukuliwa labda wanne watano. Umenielewa? Main girls kwenye video. Regardless umeonekana hujaonekana utalipwa. Umenielewa? Lakini ukiwa extra, nimeshakuwa extra. There's video ya no video TI, I was a main girl. Video ya Juvenile, I was extra mule ndani.
Chai video gani?
Do your thing.
Do your thing. Really?
Yeah, wanaita do your thing.
Guys, ndani ya YouTube mkamwone Cynthia kwenye hiyo video. Do your thing ya TI. Au mwenyewe mtakuwa mashahidi wa mlichokiona.
Yes.
Alright. Tushamalizana na masuala hayo ma video vixen, although umesema hupendi kuyaongelea. So now
I mean, I talk about it. It's just that unaelewa though. Yani kibongo bongo video vixen sio kwanza sijui kama wanalipwa. Nimesikia kwamba hata walipwi. Serious?
wanalipwa nowadays.
Ah ah, hamna bwana.
Yeah, muziki umekuwa biashara kubwa sana sasa hivi wanalipwa.
You see?
Si malipo, lakini unajua ni makubaliano. Wewe kubali kwa shilingi 10,000 kama umeridhia kufanya video kwa shilingi 10,000, si malipo?
Ah, kazi gani sasa hiyo? Hapo naenda kununua mchele, unaenda kununua nini? Yeah, inatakiwa kazi, inatakiwa kazi. Kwa sababu lakini mimi na believe kwa sababu hawaichukulii serious. Kitu chochote ukitaka kulipwa lazima uchukulie serious. Huwezi tu, yani I'm sure wewe mwenyewe ungekuwa mwanamuziki, kuna mtu ukimuona kwenye video yako unasema huyu lazima awe bure. Yani huyu wa bure, huyu wa hela, huyu wa bure, huyu wa hela, kwa sababu wanavyojiweka wenyewe. I'm not crushing them though. I'm just saying like
Okay, as a CEO sasa wa The Trend Show, unawaahidi nini mashabiki wa Tanzania na Afrika kiujumla? Unajua SNS ni kubwa right now, unajua wanatazama watazamaji wengi. So una kipi unachoahidi kidogo tu kuhusiana na The Trend Show, wategemee nini?
naahidi burudani. Mule tuko wasichana wanne. Kila mtu ana different character. Kuna wanaongea mpaka yani wanaongea mpaka kupitiliza, lakini kwenye ku entertain. Na kuna wapole. Yani mule ndani tumecheka, tumefurahi, tumelia. Kuna kila aina ya burudani mule ndani. Yani it's going to be one of the best show coming out of Tanzania though. Yani I promise you. Tuna win awards. Award shows, I'm telling you.
I can't wait.
Sikiliza, hii video, hii interview, you guys mtanikumbuka leo. Award show.
Yo, SNS fans, save the date. Au sio bana? Kaahidi leo hapa SNS kwamba watashinda award. The Trend Show. CEO kasema, si ndio?
Ndio nimesema, ndio hivyo, it's real.
Anyways guys, mimi nilikuwa na have good time hapa na tunazungumza kidogo na Cynthia, tumeweza kufahamu mambo mawili matatu kutoka kwake. Mimi naitwa Chris Favors. Get ready kwa sababu The Trend Show inakuja kupitia Azam TV na utapata kuona basi kila alichokizungumza utakitazama kupitia Azam, au sio bwana? Stay with us.
Peace up. Love you all. Watch us 9 p.m. Saa tatu, channel 101 Azam TV, Azam 1 actually, yeah. Thank you for watching us. We love you.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.